Dogo vipi?
Salama, habari za kwako blaza?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Mbona hujaenda shule?
Ah, blaza, shule leo sijisikii vizuri sana.
Wewe utashindaje kujisikia kwenda, si swala la kwenda shule tu hapo. Eh? Shida nini?
Nasikia yani kichwa hakiko vizuri blaza.
Sasa kama ulikuwa unajua kwamba unaumwa, kwa nini usingesema mapema ili tukupeleke hospitalini? Labda ni malaria kulingana na hali ya hewa iliyopo saizi au?
Ah, yani blaza sijisikii vizuri tena.
Dogo, inatakiwa ukomae na shule. Umeanza uzembe na shule. Na ukombozi wa maisha yako ni shule. Usilete mchezo, unaona? Sawa. Unaposema kwamba unaweza ukasoma ajira ukakosa, hapana. Usisome kwa ajili ya kupata ajira, hapana. Soma kwa ajili ya kuelewa ili uweze kufanya na vitu vingine. Umenielewa?
Sawa blaza.
Umenielewa? Sasa kesho asubuhi nisikukute umekaa hapa. Inatakiwa uende wapi? Uende wapi?
Skuli.
Inatakiwa uingie shule. Sitaki mzaa mzaa. Sawa? Mimi unayoniona hapa nisingesoma, nisingefanya ile shughuli kule. Mshanielewa? Mimi hapa najitesa ili muende shule. Wewe na mdogo wako. Mdogo wako yuko wapi?
Amesema ameenda kuchota maji huko.
Kwa hiyo hamjaenda shule. Yaani mimi naumwa na mbu kule, nalinda makampuni ya watu, watu wamelala, nalinda kwa ajili ya kupeleka shule wewe. Saa hizi watu wamefungua shule, eh? Tarehe 17 watoto wanaenda shule. Eh? Wewe saa hizi ulikuwa unaendelea na tuition. Hata tuition unashindwa kwenda shule. Eh? Unashindwa kwenda hata tuition. Saa hizi hapa nawaza ili nilipe ada uende shule. Saa hizi umekaa hapa ili uende sasa. Eh? Kesho muende shule. Kesho nisikuta hamjaenda shule. Umeshanielewa?
Haina noma blaza.
Nikute hujaenda shule. Umwambie na mdogo wako umfikishie salamu.
Haina noma. Namwambia
Wewe unakuwa na mambo ya unakuwa nendeni shule.
blaza mwenyewe msenge. Blaza mwenyewe msenge kabisa. Yaani mwenyewe ananizingua eti shule shule, niende shule nikafanye nini? Sasa kwa mfano unaenda shule ili iweje? Shule yenyewe inazingua kinoma. Blaza mwenyewe msenge anadanganya kasoma kasoma wakati mke wake ndo kampatia kale kakazi anakofanya. Afu yeye analeta usenge usenge. Yaani mablaza wengine hawa ni bora uwe na mbuzi tu au mbwa unaweza ukachinja ukala. Ngoja nipige kafe, nilikuwa namdanganya kwamba naumwa. Ngoja nipige kafe kangu kidogo hapa, kasigara kaganja hapa, mambo yakae sawa, afu ndo mambo yaeleweke.
Nashira shino basira shino bakuhereza.
Sigara tamu. Mbona kana zima zima mwanangu? La iko huku. Mara anazingua blaza eti ho, mara nini, mara nini, mara nini.
Makako mukumbe shicho kusala bangina.
Wewe unafanya nini?
Kwani kuna nini blaza?
Siku hizi umeanza kuvuta mabangi.
Hapana.
Eh.
Kwani wewe umeona nini?
Dogo. Hichi nini? Kwa hiyo siku hizi huko shule mnajifunza kuvuta bangi?
Kwani umeona nini blaza?
Kuna vipindi vya kuvuta bangi shuleni?
Hii ya babu kaisahau.
Eh? Shuleni kuna vipindi vya kuvuta bangi?
Hii ya babu kaisahau hii.
Sisi hapa tunaishi na babu.
Kwani
Ndio maana umeanza kusokota sokota manywele. Hivyo hivyo una akili wewe? Sikiliza nikwambie wewe. Naomba unisikilize kwa makini. Hivi kwanza hii tabia ya kuvuta bangi umeitolea wapi?
Kwani hiyo bangi blaza?
Eh?
Hiyo bangi.
Eh?
Hiyo bangi?
Ni nini? Mimi wakuniuliza maswali ya kipumbavu namna hiyo? Hivi wewe dogo, hivi una nini kichwani kwako? Unavuta ugoro wewe? We? Unapuliza ugoro? Eh? Una matatizo gani wewe? Eh? Mimi nimekuwa kuenda shule. Saizi asubuhi asubuhi unaamka unaanza kuvuta bangi. Shida nini? Eh? Shida nini? Unacheka? Eh? Sikiliza nikwambie. Mimi hapa nisingesoma, nisingekuwa hivi. Mwenzako nimesoma mpaka dakika hii hapa nina ajira. Alafu leo huyu wewe nakwambia ende shule unazingua. Eh? Hivyo una akili? Una akili? Una akili wewe? Shule. Tena wewe.
Babu sana. Babu sana.